Kitabadili muonekano wangu. Hiki kitabadili watu wanavyonichukulia. Haleluya.
Amen.
Yanakuja hayo. Naomba soma Yakobo 1:5. Soma Yakobo 1:5, soma hiyo Yakobo 1:5, Yakobo 1:5. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasemaje? Yakobo 1:5.
Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu, awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa.
Mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu, awapaye wote kwa ukarimu, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naomba twende Wafalme. Wafalme 3. Wafalme. Wapi? Wafalme 3. Kitu wa kwanza. Nifike hapa. 3 mstari Wafalme wa kwanza 3. Mstari wa 7.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 7. Na sasa e Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme mimi mtumwa wako.
Mungu wangu, Mungu, Umeniruhusu mimi niwe mfalme, niwe ni mtu ambaye nitaogopa, nitatetemeka, watu watasikia maneno yangu.
Umenitawaza niwe mfalme mimi mtumwa wako.
Sisi ni ukuhani gani?
Wa kifalme.
Ukuhani gani? Kwa sisi tayari tumetawazwa kwa watu gani? Watu wa kusikilizwa, si ndio? Kwa hiyo maombi tunatakiwa kuomba ni yapi? Yale ya mitume kule Bwana wafunulie katika ndoto usiku, au haya tujue? Nasemaje?
Umenitawaza niwe mfalme, mimi mtumwa wako, badala ya Daudi baba yangu.
Niwe mfalme, mimi mtumwa wako, Naam.
Nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi ipasavyo kutoka wala kuingia, Na mtumwa wako yu katikati ya watu wako
Naam. Ipasavyo kutoka wala kuingia. Lakini hapa umenitokea kwa ndoto.
Uliowachagua.
Hapa umenitokea kwa nini? Si ndoto ninazo, manake ilikuwa niwe najua tu Mungu utakuwa unanionyesha kwa ndoto. Unaona shida aliyo nayo, nataka nijue jinsi ya kuingia na kutoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Najua ndoto zipo, lakini nataka nijue jinsi ya kuingia na kufanya nini. Najua maono yapo, lakini nataka nijue jinsi ya kuingia na kufanya nini. Kitu kinachoweza kunifanikisha na kuendesha mambo kwa uzuri ni ndoto, au nijue jinsi ya kuingia na kutoka. Anachokihitaji zaidi Sulemani, apewe roho ya kuona ndoto na maono, au ajue jinsi ya kuingia na kutoka.
Ajue jinsi ya kuingia na kutoka.
Na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi.
Naam. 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 Naam.
Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, niwahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi?
Haya, twende Nyakati wa Pili. Tuisome hiyo hiyo. Tuisome hiyo hiyo. Tujue anachoomba hapo. Nyakati wa Pili. Ngapi moja? Nyakati wa Pili 1:11.
Nyakati wa Pili sura ya kwanza na ule mstari wa 11.
Tuanzie 7, 7. Alafu tutafika 11.
Nyakati wa Pili sura ya kwanza na ule mstari wa 7 anasema, usiku ule Mungu akamtokea Sulemani akamwambia, omba utakalo nikupe. Sulemani akamwambia Mungu, umemfanyia baba yangu Daudi fadhili kuu, nawe umenimilikisha mimi badala yake. Basi sasa e Bwana Mungu,
Limianikie
na limianikie baba yangu Daudi neno lako, maana umenitawaza niwe mfalme juu ya watu wengi kama mavumbi ya nchi.
Basi nipe nini?
Basi sasa Nipe hekima na maarifa, nijue kutoka na kuingia mbele ya watu hao,
kwa kuwa
ni nani awezaye kuwahukumu watu wako hawa walio wengi?
11.
11. Naye Mungu akamwambia Sulemani, kwa sababu neno hili lilikuwamo moyoni mwako, wala hukujitakia mali wala utajiri wala utukufu wala maisha za wakuchukiao, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, bali umejitakia hekima na maarifa, upate kuwahukumu watu wangu niliyokutawaza juu yao.
Akamwambiaje? Ndio.
Basi hekima na maarifa umepewa, nami nitakupa mali na utajiri na utukufu kupita walivyokuwa navyo wafalme wote waliokuwa kabla yako.
Halafu Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ameambiwa omba lolote, lakini neno lililokuwa moyoni mwake kabla ya kuambia omba lolote lilikuwa apewe nini?
Hekima na maarifa.
Apate nini?
Hekima na maarifa.
Alichokuwa anatafuta ni nini?
Hekima na maarifa.
Siku moja mfalme mmoja akasema kwamba kwanza Daudi alimwambia, wewe Sulemani ni mtu wa akili.
Ndio.
Wewe ni mtu wa kufanya vitu kwa nini?
Akili.
Na baada ya Daudi kufa, alipojenga na kufanya vitu na kumuomba mfalme fulani amsaidie kujenga hekalu, akasema wewe, yaani namshangaa sana Mungu na baba yako Daudi kwa sababu amekufanya wewe mtoto kuwa na umekuwa na akili. Kwa hiyo maisha ya Sulemani daima yalikuwa yamejaa kuwaza, ajue jinsi ya kuingia na kutoka mbele za watu.
Amen.
Bwana asifiwe. Alikuwa hajaa kuwaza, ajue jinsi ya kutabiri na kuona maono. Hivyo vitu vyote unaweza usitabiri kwa kusema ri ta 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 chi sikiliza sikiliza sikiliza. Alikuwepo Kapimba hapa kwa ndogeza, kuna kanisa nimetoka huko na kuna wanasema sikiliza sikiliza sikiliza. Bwana anasema, lakini unakuta wahuni wametoka huko wamegombana, lakini sikiliza sikiliza. Mimi nataka tuishi kimwili. Mimi nataka tuishi tufuate utaratibu,
kimwili, taratibu. Amen.
tujue itupasavyo kuingia na kutoka.
Amen.
Na ujiulize mwenyewe, nimeingia vizuri hapa? Nimetoka vizuri hapa?
Amen.
Nimeongea sawa hapa?
Ndio.
Nimetenda sawa hapa?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Nakuhakikishia tumefanikiwa kuliko wanaosikiliza kwa ndoto na kwa maono. Tutafanikiwa kuliko hao.
Haleluya.
Ndoa zetu zimestawi kuliko hao. Maisha yetu yamestawi kuliko hao. Fahamu zetu zimestawi kuliko hao. Miili yetu imestawi kuliko hao.
Ndio.
Afya zetu zimestawi kuliko hao. Tusiutupe ujasiri wetu huu.
Amen.
Tusiitupe heshima yetu hii.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Waswahili wanasemaje? Tusitupe nini kwa tusitupe bigijiko. Usitupe bigiji kwa karanga za nini? Kwa sababu ile bigiji bado imo ndani kwenye kinywa chako. Usitupe bigiji kwa karanga za kuonjesha. Hivi vitu nimeshawaambia, ndoto na maono vina misisimuko sana. Vina uwezo wa kutishia watu sana.
Ndio.
Vina uwezo wa kusisimua sana, lakini ni karanga za kuonyesha.
Haleluya.
Kweli.
Iwe yametimia, ni karanga za kuonyesha. Haleluya.
Amen.
Nabii alitabiri akasema hivi, yatakuwa hivi, yamekuwa karanga za kuonyesha. Niliota ndoto, mi ndoto zangu zilitimia, ni karanga za kuonyesha. Usiteme vijiji kwa karanga za nini?
Za kuonjeshwa.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki, naomba usimame.
Bado.